Sana kuongeza fursa za ajira hapa nchini hususan kwa vijana ni michezo. Na hivyo kutokana na umuhimu huo, HQ Habari imepata fursa ya kutembelea ofisi za sehemu ya michezo na utamaduni makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, ili kuona ni kwa namna gani Jeshi la Magereza Tanzania Bara limejiimarisha katika nyanja hiyo. Na hapa msimamizi wa sehemu hiyo katika mahojiano anasema.
Kwa jina ni Mrakibu Mwandamizi wa Magereza Erasto Jackson Ndabahanyi, msimamizi wa kitengo cha michezo hapa makao makuu ya jeshi Dodoma. Tunao majukumu mengi katika kitengo cha michezo, ikiwa ni pamoja na kusimamia shughuli za michezo mbalimbali, usimamizi wa timu teule zote za jeshi zinazoshiriki katika mashindano mbalimbali ya ndani hata nje, pindi zile timu zinapokuwa zimequalify. Ni jukumu la kitengo cha michezo kusimamia maeneo yote hayo. Tunayo majukumu ya kuandaa timu za vijana. Timu za vijana tunazo timu za vijana magereza Small Prisons Tanga, tunayo timu ya vijana kule. Tunayo timu ya vijana ambayo iko magereza mkoa wa Dar es Salaam. Tunazo timu za vijana za under 17, under 20 pamoja na Tanzania Prisons Queen. Hiyo yote ni maandalizi ya ambayo yote ni kitengo cha michezo kinahusika katika maandalizi ya timu hizo katika mashindano mbalimbali.
Kimsingi umesema kwamba wewe ni mkuu wa sehemu ya michezo na utamaduni hapa makao makuu.
Ndio.
Kabla hatujaongelea swala la mchezo wa mpira wa miguu, tuanzie michezo mingine. Kwa mfano, mchezo wa judo umekuwa ukilisaidia sana jeshi la magereza kupata sifa kitaifa na kimataifa. Hali ya mchezo ikoje, mchezo wa judo kwa ujumla?
Kwa kweli mchezo wa judo tunao vijana ambao wako kikosi chetu maalum KMKGM ambao tunao timu pale. Timu yetu ya judo inaandaliwa au malezi yake yako pale kituo kile cha KMKGM. Tunao wachezaji ambao wanashiriki katika michezo mbalimbali. Kwa mfano tunaye mchezaji Mr. Edwin Askarion Edwin Mlugu ambaye amekuwa akituwakilisha katika mashindano mbalimbali ya Olimpiki yaliyofanyika mwaka huu, ameshiriki na kuwa katika nafasi ya 32. Ingawaje mwaka jana alikuwa katika nafasi bora zaidi, mwaka huu amekuwa katika nafasi hiyo kutokana na majeraha yaliyomfanya asifanye vizuri katika mashindano hayo. Otherwise mchezaji huyo amekuwa akituwakilisha vyema. Ni jukumu letu sasa kuandaa wachezaji wengine kama huyo katika kufikia hatua ya juu zaidi hata aliyofikia mwaka kuzidi hata aliyofikia mwaka jana, ili kuweza kutuwakilisha vyema ndani ya jeshi na taifa zima kwa ujumla.
Katika mchezo huu wa judo ulisema kwamba yapo maandalizi ambayo mnayafanya. Je, zipo jitihada za kuanzisha timu ya vijana ili hapo baadaye waweze kuwa na timu nzuri ambayo inatokana na vijana kuliko kusubiria watu wameshakuwa watu wazima?
Jeshi liko kwenye mkakati huo na linatafuta bajeti kwa ajili ya kufacilitate eneo hilo. Yes.
Upo mchezo mwingine wa ngumi. Majeshi mengine yamekuwa na hii michezo na imekuwa ikileta sifa nzuri. Nataka nijue kwenye upande wa jeshi la magereza hali ya mchezo wa ngumi ikoje?
Kwa kweli kwa ujumla mchezo wa ngumi kipindi cha nyuma kwa kweli jeshi letu la magereza lilikuwa lina timu nzuri katika eneo hilo na tulikuwa tunawakilisha vyema ndani ya nchi, yani mashindano ya kitaifa na mashindano ya kimataifa vyema. Lakini mchezo wa ngumi kwa hivi karibuni unaonekana kidogo haujafanya vizuri. Ni jukumu pia la kitengo hiki cha michezo kulishauri jeshi namna bora ya kuweza kujikita katika kuongeza ari ya watu wenyewe kwanza kushiriki, lakini kutafuta bajeti kwa ajili ya kufacilitate eneo hilo. Eneo hilo kama nilivyokuambia limekuwa likituletea jeshi sifa kweli. Mashindano ya ngumi ya majeshi, wewe mwenyewe unakumbuka jinsi tulikuwa tunafanya vizuri. Lakini tumeshaliona, ipo haja sasa ya kuanza kufanya strategies za kuhakikisha eneo hilo nalo linakwenda juu sambamba na michezo mingine.
Tumezungumzia swala la judo, ngumi, lakini jeshi la magereza limesheheni michezo mingi, kwa mfano ikiwemo riadha, netball, kikapu, darts na michezo mingine. Nataka nielewe mbali na michezo wa judo na ngumi, hii michezo ambayo nimeweza kuitaja ikoje?
Kwa ujumla, kwa upande wa nikianza kwa upande wa volleyball. Volleyball ipo timu yetu ya volleyball ambayo iko inalelewa na chuo TCTA pale. Timu hii imekuwa ikituwakilisha vyema. Kwa mfano kama mashindano ya kitaifa mwaka huu imechukua ubingwa. Timu ya volleyball wanawake, timu ya volleyball wanaume imeshiriki vyema na kuhakikisha kwamba inachukua ubingwa wa taifa. Tulituma bingwa katika maeneo yote mawili, timu ya wanawake na wanaume ya volleyball. Ni timu moja lakini imegawanyika katika maeneo mawili. Ipo timu ya wanawake, iko timu ya wanaume. Zote zimekuwa mabingwa wa taifa kwa mwaka huu. Ni jambo la kupongeza na ni kutokana na maandalizi mema ambayo yanafanywa na mkuu wetu wa jeshi, Kamishna Jenerali wetu wa jeshi, kuangalia maeneo yote ya michezo, na imekuwa ikihimiza kitengo chake cha michezo hakikishe inampelekea matatizo yote yanayojiri kuhusiana na maeneo yote ya michezo. Kwa hiyo tumekuwa tukimpelekea matatizo hayo na amekuwa ni supportive sana, ni mlezi wa michezo ambayo yuko chini yake, amekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu, na wakati mwingine anaturahisishia kwa kweli kazi. Kwa kile tunachokiomba, mkuu wetu wa jeshi amekuwa ni akielekeza kwa ajili ya ufanisi wa timu zetu kwa ujumla.
Ndio, unaweza kuzungumzia kidogo mchezo wa darts, maana jeshi la magereza limekuwa maarufu katika mchezo huo.
Yeah, darts tumekuwa tukishiriki vyema na wachezaji wetu karibu wengi wakiwa wamekuwa wakipata ubingwa wa mchezo huu, na hivi karibuni tunategemea pia wamealikwa darts, wamealikwa Nairobi, Kenya, na hivi karibuni wanafanya maandalizi kwa ajili ya kwenda huko Nairobi. Jeshi limeshatoa kibali kwa wachezaji wake wa darts kwenda mjini Nairobi kwa ajili ya kushiriki michezo na wenzetu wa East Africa.
Sasa mkuu wa sehemu ya michezo na utamaduni, tuzungumzie mchezo pendwa wa mpira wa miguu, tukianza na timu ya jeshi ya Tanzania Prisons ambayo iko ligi kuu Tanzania bara. Hali ya timu ikoje kwa sasa?
Kweli ushiriki wa Tanzania Prisons Football Club kwa miongo hii miwili umekuwa kwa namna moja au nyingine ukiendelea vyema, though tumekumbana na changamoto mbalimbali. Changamoto ambalo linagubika katika eneo hili ni ukosefu wa wadhamini. Kama unavyofahamu, bajeti katika eneo hili la michezo haiwezi kuwa yani ikajitosheleza, hasa tunakumbana wakati mwingine na nakisi katika eneo hili. Lakini kwa miongo miwili sasa, mwaka jana tumekuwa katika nafasi ya 9 kati ya vilabu 16 vinavyoshiriki mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Timu yetu imekuwa nafasi ya 9. Hatuwezi kujivunia sana kwamba ni matokeo mazuri, hapana. Tanzania Prisons Football Club hatujazoea kuwa katika nafasi hiyo. Unakumbuka katika miaka ya nyuma 1999 timu yetu ya Tanzania Prisons Football Club ilikuwa ni mabingwa wa Muungano. Na katika kipindi tofauti tofauti tumekuwa nafasi ya 4. Kumbuka kipindi cha mwaka 2017-18, na kipindi kile nilikuwa nafikiri sijaja hapa katika dawati la michezo hapa makao makuu, ndio nilikuwa nasimamia kama manager wa Tanzania Prisons Football Club. Kwa msimu huo 2017-18 timu yetu ilikuwa nafasi ya 4 kati ya timu 16 zilizoshiriki. Timu wakati ule ilikuwa timu 20 sorry zilizoshiriki ligi kuu ya Tanzania Bara. Mdhamini wetu wakati ule alikuwa Vodacom. Timu yetu ilifanikiwa kuwa katika nafasi ya 4 na kujinyakulia donge nono tu ambayo ilikuwa ni supportive kwa kitengo hiki cha michezo kwa ajili ya kuhudumia. Zawadi tuliyoipata ilihudumia maeneo mengi mbali na kutusaidia katika timu ya Tanzania Prisons, bali ilihudumia hata maeneo mengine ya kwenye timu teule za jeshi. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kuona tumeprogress vizuri. Mwaka huu kama nilivyokuambia tulikuwa nafasi ya 9, sio nafasi ya kujivunia. Lakini kikubwa zaidi kinachotukabili changamoto ni bajeti katika eneo hili la ushiriki wetu wa Tanzania Prisons katika ligi kuu. Kwa sababu kuangalia vilabu vingi unakuta nembo yao, yani ile jezi yao imechafua kiasi kwamba hapa wanamdhamini huyu, hapa wanamdhamini huyu, jezi yao imechafuka. Hatujapata. Huu ni kitu ambacho jeshi linaendelea kukifanyia kazi. Alikuwepo mdhamini wa timu mwaka jana ambaye alikuwa ni Benz, lakini mwaka huu hatuna mdhamini hata mmoja. Jitihada zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba tunapata wadhamini ambao wataboost, yani watajaribu kubridge gap pale ambapo kuna deficit katika uendeshaji mzima kukidhi gharama za uendeshaji katika timu.
Zipo jitihada nyingine ambazo zinaweza zikatumika, kwa mfano labda wadhamini wamekawia, lakini labda kuwekeza mifumo mingine ya uwekezaji ili kuweza kuisaidia timu iweze kusonga mbele.
Yes, shirika letu la Shima linachangia kwa namna moja au nyingine katika kutufanya kwa kweli tusiwe wapweke. Shima ime intervene kwa namna moja, kuna support ambayo tunaipata kupitia Shima. Na nafikiri hata wenzetu nao wa SACCOS kwa namna moja au nyingine wameahidi kuwa supportive katika eneo hili ili kufanya au kurahisisha ushiriki wetu katika timu yetu ya Tanzania Prisons katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mwenyewe unaona tuna changamoto hususan vyombo mbalimbali vya usafiri. Na hii vyombo vya usafiri si kwa timu tu ya Tanzania Prisons, hata kwenye timu zingine teule za jeshi zinaposhiriki katika mashindano mbalimbali. Lakini hususan kwa upande wa timu ya Tanzania Prisons, nafikiri jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba zinafanywa na afande wetu Kamishna Jenerali kuhakikisha kwamba hiyo shida itabaki historia. Jitihada zitafanywa na afande mkuu wa jeshi.
Katika mashindano haya ya mpira wa miguu upo uwezekano timu ikafanya vizuri na hatimaye kujikuta kwenye mashindano ya kimataifa. Katika hali hii, jeshi limejipangaje ili timu ikipata nafasi hiyo isikwame? Kwani upo ushahidi kwamba hapa nchini kuna baadhi ya timu ilishawahi kukosa kushiriki michezo hiyo kwa kukosa rasilimali fedha.
Ni kujibu swali hilo, swali ni swali zuri sana. Unajua, mimi nafikiri unapokuwa na rasilimali watu, especially wakawa rasilimali ile ikawa ni wapenzi wa mpira wa miguu. Tunao rasilimali watu wengi wanaokava katika eneo hili la jeshi, ambao nafikiri hiyo rasilimali watu ndio wanao coordinate other resources kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa. Kikubwa zaidi ni kujitahidi kuingia katika hizo nafasi. Ushiriki wa timu yetu katika mashindano ya nje si kitu kinachoweza kusumbua akili yetu. Kama nilivyokuambia, ukiwa na rasilimali watu, wapenzi wetu, maafisa na askari pamoja na watumishi raia ni wapenzi wa mpira wa miguu, ni wapenzi wa mpira wa michezo mbalimbali. Kwa hiyo haitaweza kuwa tatizo upande wetu.
Uongozi ni maono kwa kuangalia mbali. Je, jeshi la magereza limejipangaje kwa kuwa na timu ya vijana yenye nguvu itakayosaidia kuimarisha timu kubwa hususan ya Tanzania Prisons?
Vijana tunaotumia kuwapata, kwanza kuna vijana ambao wako ndani ya jeshi lenyewe ambao hivi karibuni kuna baadhi ya wachezaji waliajiriwa katika eneo hilo na mchezo wa mpira wa miguu. Wengi tumewagawanya katika kwenda katika kuzitumikia hizi timu. Kama nilivyokuambia, ipo Small Prisons ya Tanga, ipo magereza mkoa wa Dar es Salaam. Wale walioajiriwa tumewapeleka maeneo hayo yote mawili, na wengine vijana ambao tuliwaajiri kwa ajili wakiwa na talents za mpira wa miguu wapo chuo Rwanda. Ipo timu ya under 17 ambayo kwenye mashindano ya hivi karibuni ilifanya vizuri, nafikiri ilishika nafasi ya 3. Ipo timu ya under 20 ambayo imeshaanza mashindano ya timu za under 20 Tanzania Bara. Timu hii nafikiri hivi karibuni itakuwa na mchezo. Nayo ni timu ambayo kwa kweli ina vijana ambao under 20 ambao kutokana na vipawa vilivyopo mle baadaye watajiunga, watachaguliwa wengine. Wengine tayari wameshachaguliwa wachezaji kama watatu kujoin senior team. Tunao pale Tanzania Prisons. Ni kutokana na vipawa ambavyo viko kwenye eneo hilo ya age ndogo ndogo hizo, tayari vimesha kuwa spotted kwa ajili ya kwenda kuisaidia timu yetu senior team ambayo iko pale chuo Rwanda Mbeya.
Nataka nijue mwenendo wa timu ya mpira wa miguu ya Tanzania Prisons katika msimu huu. Waelezee wasikilizaji ili waweze kuelewa hali ilivyo.
Kama unavyoona kucheza mechi 10, mwenendo wa timu yetu ya Tanzania Prisons katika ushiriki wake wa ligi kuu haujawa mzuri sana wala haujawa mbaya sana. Kuangalia kwamba tuna average ya michezo 10 na kila mchezo, na sasa hivi tunamecheza michezo 10, tuna pointi 10. Kwa hiyo unaweza kuona tathmini ya haraka haraka ni pointi moja moja kila mechi. Hiyo sio average nzuri.
Jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba tunaboresha hilo, na hivi ilikuwa ni karibu tarehe 25 mwezi huu, no say Afande Kamishna Jenerali aliwatuma maafisa wake wa jeshi wa kitengo cha michezo kwenda kule mkoani Mbeya kwa ajili ya kujua changamoto zinazoikabili timu ili afanye jitihada za kutosha kuhakikisha kwamba timu inakuwa, tunaweza kusema kama ningekuwa ni masuala ya uchumi, tuko kwenye depression level, hatujawa kwenye recovery stage kutokana na average niliyokutajia, lakini afande mkuu wa jeshi ameshapelekewa changamoto zinazoikabili timu, na nafikiri hizo changamoto tutazifanyia kazi wakati wa dirisha dogo, na hatimaye kuifanya timu yetu si tu iwe katika nafasi ya 9 kama iliyopatikana au 10 bora, hatimaye iwe katika nafasi ya 4 au ya 5 bora katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Jitihada zinafanyika.
Kutokana na mwenendo huo wa timu, nini kauli yako kwa mashabiki ili timu iendelee kupata nguvu? Kwani inasemekana shabiki ni mchezaji namba 12 ndani ya mchezo.
Washabiki wa Tanzania Prisons naomba wawe karibu na timu, kwa sababu wakati timu mnapoona haifanyi vizuri sana, ndio ushauri wangu, ndio pale ambapo washabiki inabidi wawe karibu sana na timu katika kuhamasisha, na especially washabiki wa kanda ya nyanda za juu kusini. Hebu waone kuna haja ya kuwa karibu na timu kwa karibu sana kama walivyo washabiki wa kanda ya Ziwa, kanda ya kati na kanda ya kaskazini. Niseme kwa ujumla tu, timu inapokuwa inashangiliwa kwa nguvu katika viwanja mbalimbali tunavyovicheza, ndio inaleta hamasa ya kutosha kwa wachezaji kujituma na kuhakikisha tunapata pointi za kutosha ili tuweze kusonga mbele katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara.
Katika swala hilo hilo, mashabiki na wapenzi wa timu, kama wanavyojua, mpira wa miguu wa Tanzania unatawaliwa sana na ushabiki wa timu za Simba na Yanga. Je, huwa mnatumia mbinu gani ili timu ya Tanzania Prisons iendelee kujikusanyia mashabiki wengi katika mazingira haya yenye Uyanga na Usimba kwa wingi?
Yeah, ni swali zuri sana. Tanzania Prisons kijiografia umeona tumekuwa scattered all over the country. Tunao kila unapo katika kila mkoa unaoenda huwezi kukosa maafisa na askari ambao ni watu, na watumishi raia wa jeshi la magereza. Kuhusiana na ushabiki, Tanzania Prisons tunao washabiki ambao wamekuwa scattered every corner, every corner. Kwa hiyo swala la ushabiki hatuna shida nalo. Washabiki wa Tanzania Prisons wapo kila mkoa, kila wilaya. Hiyo sio shida kwetu. Cha muhimu ambayo ni changamoto kwetu tu ni kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri kama ilivyofanya katika misimu iliyopita. Unapokuwa tayari unafanya vizuri, hata washabiki ambao kwenye vilabu vikubwa wanagawanyika, lazima watakusapoti tu. Unapokuwa unacheza na Simba Sports Club, Tanzania vikubwa, washabiki wa Yanga wataiunga mkono Tanzania Prisons, hata wale wale wa Simba kutokana na kufanya vizuri kwa Tanzania Prisons tutagawanyika tu kwa kuadi na washabiki wa kama nilivyokuambia ambao wako scattered kila kona. Of course swala la mashabiki sio swala la kuzungumza kwa upande wetu wa Tanzania Prisons. Mashabiki tunao kila kona. Ndio maana unaweza ukatembelea katika mikoa hii ukakuta za Tanzania Prisons zilizouzwa msimu huu wa 2024/25 ambavyo ziko scattered, zinavaliwa na washabiki wa kila aina, wa Simba na Yanga wanazivaa jezi zetu za Tanzania Prisons. Kwa timu yetu ni kubwa kama timu unazosikia hizo za Simba na Yanga. Unaweza ukaona kwa ushahidi wa jezi zetu kuvaliwa na washabiki wa kutoka kila kona.
Tumezungumzia sana mpira wa miguu kwa upande wa wanaume. Hebu sasa tugeukie upande mwingine wa wanawake. Naamini jeshi la magereza lina timu ya mpira wa miguu ya wanawake. Je, katika ili jeshi lina mikakati yoyote ili kuhakikisha timu hii inashiriki ligi kuu ya wanawake kama zilivyo timu nyingine hapa Tanzania bara?
Moja ya vigezo ambavyo vinaifanya timu ya Tanzania Prisons Football Club survive katika ligi ni pamoja na conditions ambazo zinawekwa na bodi TPBL. TPBL imeinsist vilabu vyote vya Tanzania vilivyoko katika ligi kuu viwe na timu hizo za wanawake. Tanzania tunao Tanzania Prisons Queen ambayo kwa ujumla imeshiriki na imeshaanza kufanya maandalizi kwa ajili ya kuingia ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nafikiri mwaka jana, kama sikosei, mwaka huu ilikuja kushiriki mashindano hapa Dodoma na ilifanikiwa kuwa mshindi wa tatu kati ya timu zile zilizoshiriki mashindano hapa Dodoma kwa ajili ya kuqualify kuingia ligi kuu. Ilikuwa mshindi wa tatu. Kwa hiyo ilikosa kidogo tu sifa ya kuqualify kuingia kwenye ligi ya wanawake Tanzania Bara. Naamini tunaendelea na maandalizi kuhakikisha hiyo timu inakuwa bora zaidi na kuiongezea vifaa vya michezo pamoja na bajeti ili kuweza kuqualify kwa msimu unaokuja. Tumeikosa mwaka huu kama nilivyokuambia, tumekuwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo mikakati ipo, imeshaanza kufanywa na jeshi na afande Kamishna Jenerali wa jeshi letu kwa kuiandaa timu, inaendelea vizuri. Hopeful kwamba msimu unaofuata tutaingia katika ligi kuu ya wanawake.
Kimsingi umezungumzia mafanikio mengi na ninaamini ya kuwa mafanikio yalipo pia kuna changamoto. Je, ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo katika sehemu inayoongoza ya michezo na utamaduni?
Ya, kama nilivyokuambia, kutokana na nakisi katika bajeti zetu, kwa kweli tumshukuru tu Afande Kamishna Jenerali kwa jitihada zake. Anajaribu kubridge ile nakisi nayo persist kile kadri anavyoweza, lakini kwa ujumla ishu kubwa ni bajeti ya kufacilitate maeneo yote hayo ya kimichezo. Kama nilivyokuambia, timu zipo nyingi teule, zipo timu ya volleyball, timu ya basket, netball, hiyo judo, timu za riadha ambazo zote zinatakiwa kupata bajeti inayotosheleza kuweza kuendesha michezo yake vyema. Kwa hiyo kutokana na nakisi na ukosefu wa vyombo usafiri navyo, mkuu wetu wa jeshi anajitahidi kwa kadiri anavyoweza kuhakikisha kwamba timu zinafika kwenye maeneo yao pale yale ambayo wanatakiwa, yani maeneo ya mashindano. Kwa mfano timu za riadha mara nyingi zinakuwa zinafanya mashindano yao Arusha. Timu hizi za volleyball zimekuwa zikienda kwenye mashindano ya East Africa Arusha, lakini mkuu wa jeshi Afande Kamishna Jenerali akiwa amekuwa akifacilitate kwa kadri anavyoweza maeneo haya kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri, pamoja na hiyo bajeti isiyotosheleza. Amekuwa akijitahidi sana kuziwezesha timu zinashiriki vyema, ikiwemo timu hii Tanzania Prisons Football Club.
Michezo ni afya, michezo inajenga ushirikiano, na wataalamu wa masuala ya saikolojia na tiba wameenda mbali na kusema kuwa michezo hiyo inasaidia kupunguza magonjwa ya akili. Je, nini wito wako kwa watumishi wa jeshi la magereza na majeshi mengine kuhusiana na swala zima la michezo?
Katika maeneo yote, vituo vyote, wilaya, mikoa na hapa makao makuu ya jeshi Dodoma, zipo timu tunazoziita veterans. Hawa tunawaita Friends of Tanzania Prison Sports Club. Tunapozungumza Tanzania Prison Sports Club ina cover eneo kubwa. Ni muunganiko wa michezo mbalimbali ni katika jeshi letu la magereza. Kwa hiyo katika maeneo yote hapo, iwapo Friends of Tanzania Prisons ambao ni timu za veteran katika maeneo hayo ambazo zinashiriki michezo, na wengi wamekuwa wakiomba vibali kwa afande mkuu wa jeshi kwenda kucheza na wenzao katika mikoa mingine. Afande mkuu wa jeshi amekuwa akifacilitate hayo kwa kiasi kikubwa. Unaziona timu za mkoa wa Kilimanjaro zikija hapa Dodoma, unaziona timu za Zanzibar zikitoka Zanzibar zinakuja hapa Dodoma. Hao ndio veterans ambao wanaunganisha wachezaji, ndio wanaita veterans, lakini wanaunganisha wachezaji wa kila rika kujumuika katika kujoin michezo kwa ajili ya kuboresha afya zao ili wajenge afya ya akili na mwili kama nilivyosema. Na hivi karibuni Nafikiri timu yetu ya Veterans of Friends of Tanzania Prisons tutafanya ziara yetu kwenda Zanzibar. Nafikiri itakuwa ni mwezi wa 11, tarehe za mwishoni mwishoni mwezi wa 11. Hii ni kuonyesha jitihada zinazofanywa na mkuu wetu wa jeshi kuhakikisha watumishi wake, maafisa na askari pamoja na watumishi raia katika eneo lake wanapata miili yao inaimarika, hatimaye wanajenga akili ya afya ya akili pamoja na mwili na kuifanya miili yao iendelee na majukumu yao ya kazi kama kawaida.
Mwisho, nini ombi lako kwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Jeremiah Yoram Katungu kuhusiana na swala zima la michezo ndani ya jeshi?
Kwa kweli niseme ni afande wetu, afande Kamishna Jenerali wa jeshi letu ni mwanamichezo namba moja. Mimi mfano wakati nafika hapa nilizungukia maeneo ya viwanja pale. Kweli nilivyomwendea, yaani yeye mwenyewe bila kusita, mguu kwa mguu tulienda mpaka kwenye viwanja vyetu. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo anasupport eneo hilo la michezo na tuko kwenye harakati za ujenzi wa viwanja vyetu. Anasapoti michezo kwa kila hali. Kwa hiyo nafikiri mapendekezo ambayo tunampelekea kila wakati huwa anafanyia kazi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba amini timu zetu zinakuwa na vyombo vya usafiri. Hilo analifanyia kazi kwa kuunganisha nguvu na financial institutions zingine. Kwa mfano tunazo hivi SACCOS zetu upande wa magereza, tunao watu wetu wa shina, ana coordinate nao kwa karibu kuhakikisha kwamba timu zetu zinapata facilities zinazotakiwa kwa ajili ya kuendelea na michezo. Kwa hiyo naona swala la kibajeti though lipo, lakini linakuwa linazibwa na ushirikiano tunaopata kama nilivyokuambia hapo awali na afande Kamishna Jenerali wa jeshi letu, ambao michezo yote niliyoitaja iko chini yake. Ni baba mlezi wa michezo kwa jeshi letu la magereza.
Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano na mahusiano ya umma, makao makuu ya Jeshi la Magereza, eneo la Msalato jijini Dodoma, na kumalizika kwake ndiyo mwanzo wa maandalizi ya makala nyingine ijayo.